Miongoni mwa sababu za kuangamia kwa umma, mwanzo akasema ni kathratu suali wa takallufu fihi, yani kukithirisha sana kuuliza masuala ambayo kwamba hana msingi na kujikalifisha ndani yake katika jambo kama hilo. Wal ikhtilafu fil umuri, na kuhtalifiana katika mambo. Wa adam iltizami shar'a Allahi azza wa jalla, na watu kukosa kukosekana kujilazimisha na kuifuata sheria ya Mungu. Wa ilaika bayanu dhalika, sema na hapa pana ubainifu wa hayo. Annahyu ani suali wa tarhisi fihi, laqad naha rasul sallallahu alayhi wasallam ashabahu, Mtume tota alikawakataza masahaba zake ama wote kwa ujumla, an yukthiru alaihi min al-asla, waache kukithirisha kwake yeye kumuuliza masuala, khashyatan an yakuna dhalika sababan, kwa kuhofia kuja kuwa hiyo ikawa ndiyo sababu fi ithqalihim, kuja kuwa na nini uzito, bitakalifi, kwa wale mambo ambayo kwamba waliokalifishwa nayo. Pengine unauza kile, ukiuliza hili unaambiwa haya fanya hivi, unauliza hili unauliza fanya hivi, itakuja kuwa ni uzito. Dini mtaja kuona ngumu, sheria ya Mungu mtakuja kuiona ngumu, lakini nyie fuateni vile ambavyo kwamba mlivyoambiwa tu na Mtume salama na Mwenyezi Mungu alivyosema, wewe fuata. Wasadda libabi taqattu'i watakallufi walishtighali bima la yu'ni, anasema na ikaja ikaziba manake mlango watu wakajishughulisha na yale mambo ambayo kwamba hayawahusu, bima la yu'ni, jambo ambalo kwamba mtu alifanya nini halimuhusu. Wasualu amma la nafa'a, na kuuliza jambo ambalo kwamba la nafa'u fihi, jambo ambalo kwamba halina manufaa ndani yake, in lam takun madharra, itakapokuwa hata kama hukuliuliza hakuna nini, hakuna madhara. Ndio maana maulama wakaja na ile kanuni yao inayosema kuna mambo mwanadamu kama mwanadamu zaidi Muislamu, jahaluhu la yadhurru, kutokuwa fahamu kwake hakufanya nini, hakumdhurishi. Lakini pia wa ilmuhu la yanfa, na kuyajua kwake pia hakufanya nini, hakuna manufaa. Ndio kama mfano kama huo wa fimbo, hakuna manufaa hata ujue kwa chochote, Mungu hatakuandikia thawabu kwa sababu kujua ile fimbo ya mti wa Nabii Allah, fimbo ya Nabii Allah Musa unatokana na mti gani, ukaujua hupati thawabu kwa Mungu, lakini pia kutokujua Mungu hatakufanya nini, hatakuandikia dhambi. Sawa eh? Ndio sema la nafu fi in lam takun madhara, takapokuwa hata kama wewe hukujua hakuna madhara yoyote, acha, usiulize swala kama hilo.